Unapopeleka kitu kwenu si msaada, bali huo ni wajibu kufanya hivyo. Kwa hiyo nilichokifanya ni sehemu ya wajibu wangu kama kwa wanamuheza. Kwa hiyo mimi sitaki kuita sana ni msaada, na Chama cha Mapinduzi hukisaidii. Chama cha Mapinduzi chenyewe ndio kinakusaidia wewe. Kwa hiyo kwangu mimi nimefanya wajibu wangu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama mwananchi wa wilaya ya Muheza. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya wajibu wangu. Tuliwasiliana kuhusu changamoto hii, nikasema mimi nitawasilisha, nitatimiza wajibu wangu wa kuleta matofali 700, na vile vile bado nitaendelea kufanya juhudi hizi kama ilivyoelezwa awali kwamba kuna masuala ya mabati, kuna mbao, kuna simenti ili ujenzi uweze kukamilika. Basi mimi kwa kadri Mungu atakavyonijalia nitaweza kushiriki wakati wowote ule nitaweza kufanya vitu vile. Sitoishia tu kwenye matofali, nitaendelea mpaka kiu yangu ni kuona kwamba jengo hili limesimama, limekaa kwa jengo la kisasa kama ilivyo matamanio ya viongozi makini kabisa, viongozi wabobezi wa kata hii ya Tongwe. Lakini sio tu Tongwe peke yake, pia kesho siku ya Jumapili nitawasilisha matofali karibia 300 katika kata ya Mhamba ambako kule kuna ujenzi wa shule katika vijiji vya Mtwambuzi kuna shule ya msingi inajengwa, lakini kule pia kijiji cha Bwitini kwenye kata hiyo hiyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hivi ni vitu ambavyo najaribu kuvifanya kama kutimiza wajibu wangu. Sina si kwamba nina uwezo, hapana, lakini ninao marafiki, ninao wadau ambao wananiunga mkono. Tukijaribu kuwasiliana nikiwaeleza kuhusu masuala haya ya Chama cha Mapinduzi, wadau wale walikuwa wakijitoa kwa haraka. Na mimi niseme nawashukuru sana watoto ambao wananiunga mkono katika kuhakikisha kwamba natimiza wajibu wangu kama mwananchi wa kawaida, lakini kama mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Ule mtazamo na yale maono ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kuwa ya kisasa, na mimi pia naungana naye katika kuifanya Muheza iwe Muheza ya kisasa. Kwa hiyo natumai kwamba tutaendelea kupata ushirikiano kwa ngazi ya wilaya, kwenye chama na serikali katika kufanya juhudi hizi. Na natumai kwamba watu wengi wataweza kujitokeza kuungana na juhudi hizi za viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika kata mbalimbali katika wilaya ya Muheza kama ilivyo katika hii kata ya Tongwe. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba wako watu wengi ambao wanaweza kuyafanya mambo mengi, basi tushirikiane, tuamke na tuweze kutimiza wajibu wetu kama wananchi tu wa kawaida, lakini kama pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wilaya Muheza inatuhitaji sisi na sisi tunahitaji Muheza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufanya kile ambacho kinawezekana kwenye masuala ya kilimo, basi tukaboreshe huko. Katika masuala ya barabara na nishati, basi tukafanye hivyo. Katika masuala ya elimu tukafanye hivyo. Lakini kwenye maendeleo ya chama kama hivi ndio pia tujitokeze kwa wingi. Lakini kwenye masuala ya kilimo, uvuvi na biashara, basi tuweze kuwafanya. Tunafahamu kabisa kwamba wilaya Muheza ni wilaya ambayo wananchi wake wanapenda kujituma katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Mfano, unaweza kuona kina mama wamejiunga katika vikundi na kuwa wajasiriamali. Basi niseme kwamba vile vikundi vya kina mama basi vipate support, watu waweze kujitokeza kuweza kuvisaidia. Lakini pale ambapo kuna changamoto yoyote ambayo inawakumba vijana, watu wazee, kina baba, basi ndio pia tuweze tuone namna gani tutengeneze mikakati ya namna ya kuwasaidia.
Lakini sisi kama kata ya Tongwe tulikuwa na shida kubwa sana na bado tuko nayo ya ofisi ya kata. Toka sisi tunaingia kwenye kata hii ya Tongwe, ambao mimi kama katibu na muhula wa pili huu kuanzia 2017 mpaka sasa hivi na 22 tulivyopita, tunaelekea tulikuwa tuna shida sana ya ofisi, lakini sasa tukaomba watu mbalimbali kutusaidia ofisi yetu sisi ili mradi tuweze kuijenga kwa kiwango kile cha ofisi. Lakini ndani tuliowaomba mpaka sasa hivi hatujafanikisha kwa wao tuliowaomba, lakini wote ni kutuahidi. Lakini tunamshukuru ndugu yetu Hamisi Rajabu ya leo hii, baada ya kumuomba ndani ya siku 3 kutuletea tofali 700. Tunasema hili ndugu yetu Hamisi Rajabu kafanya uungwana, kwani mtu kama huyu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumtia nia, lakini pia kutujali kwamba yeye Chama cha Mapinduzi siku zote sisi chama tunapitisha viongozi wengi wengi wengi, lakini baadhi ya viongozi wote tunaowapitisha unamwambia jambo la chama na ndiko alikopita kwenye chama, lakini mtu anakupa ahadi. Lakini ndugu yetu Hamisi huyu si tunamshukuru kwa kumtaarifu jambo hili la chama leo hii kutuletea tofali 700, kusema kweli tunamshukuru. Lakini ndani ya hilo kwa kumuomba tofali hizo 700 Bado tuna changamoto nyingi, tofali 700 hizi bado tuna shida hapa ndani ya tofali, lakini kuna vitu kama bati, umeona, kuna simenti. Hatutaacha kuendelea kumuomba na kuwaomba watu wengine, kwa sababu kwa yoyote ambaye anataka kutusaidia tunapomuomba, basi akitusaidia sisi kama kata ya Tongwe tutashukuru. Lakini mwanzo wa Hamisi sisi tunamshukuru sana, katujali, kwa sababu namuomba mtu ambaye muonana labda siku tatu, lakini akajua hawa ni wanachama wenzangu, lakini hawa ni wanatongwe, lakini vile vile ni wanamuheza wenzangu. Ndio maana akaamua kutujali na kutuletea tofali 700. Sisi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, lakini vile vile aje atusikilize kwa yale ambayo tutamuomba tena.
1983 nimeikuta mimi ofisi hapa nikiwa nashughulika na shughuli za kichama. Ni ofisi ya siku nyingi, ni ofisi ambayo imechakaa na ofisi haionyeshi muonekano, hata mtu akija ishara yake ataona ile bendera. Lakini kwa msaada huu tunashukuru, tunatoa shukrani sana sana kwa mfadhili aliyejitokeza sasa kutuanzishia hizi, na sisi hatutamwangusha, tutakuwa mstari wa mbele na yeyote atakayetusaidia tutakuwa mstari wa mbele, nguvu kazi, hata na michango pia, ili kukamilisha hii ofisi.
Hamisi Rajabu aligombea nafasi ya umwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya, lakini kwa bahati mbaya kura hazikutosha. Pamoja na kura hazikutosha, lakini hakujiona mnyonge wala hakujiona kwamba yeye katupwa au kasahaulika. Yeye anazidi kuimarisha chama kwa nia au kwa maana ya kutuletea tofali 700 kwa ajili ya kujengea ofisi ya kata ya Tongwe. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tongwe, alivyotoa ushirikiano yeye pamoja na diwani kutuletea hizo tofali, tunamshukuru.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No. L.